When love, feelings, attention presents itself, nothing else matters. Welcome to my YouTube channel. Kindly, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusii tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Maze, usiwatch hii video hadi mwisho na hujafinya hiyo like, wacha kukua roho mbaya bwana. Kwani inakucost how much kufinya hiyo kitu? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? When a woman, mwanamke akikuwa na hisia na mwanaume, haijalishi utamwambia nini, kuna ile kitu huwa inakuwa kwa mwanamke, msukumo. Unajua mwanaume unaweza kuwa na hisia na mwanamke alafu ikavanish, lakini upande wa mwanamke nao huwa ina act vi different. Ndio maana unapata mwanamke akicheat ni ngumu sana mwanaume kumforgive, lakini mwanaume akicheat inakuwa rahisi kwa mwanamke kumforgive. Reason being, mwanaume huwa hapendi eti inafika mahali penye anakuwa emotionally attached kwa mwanamke. Unaelewa? Mwanaume kazi yake ni kupenda na mwanamke kazi yake ni ku submit. So when a woman starts telling a man, "I love you," that's where its confusion starts. A woman is supposed to submit and a man is supposed to love. That's why man can love as many as possible, but a woman can only submit to one. Now, mwanamke akiwa ako na hisia, ako na zile na yale mapenzi, ako na ule msukumo wa kukua na nyege kwa mwanaume, hata umwambie ako na wanawake 20, huyo mwanamke in fact utakuwa unampandisha morale, utakuwa unampatia, una add value, una add advantages kwa yule mwanaume, because mwanamke ama wanawake huwa wanataka yule mwanaume ambaye ako na experience. Mwanamke akisikia ule msee ni player, yule msee ni wrong number, yule msee ni bad boy, huwa anapiga kende mbaya. Huyo ndio mwanamke atataka. Anataka kujua huu jamaa ni bad boy vipi, huu msee anapiga hii kende vipi, na mbona huu msee anapigiwa sifa hivi? I have to test this man. Na akishamtest anakwama pale. Sasa anakuwa emotionally attached, anakuwa na ile hisia zina grow very strong, mapenzi yanakuwa yamezidi, hakuna kitu utamwambia. And when a woman feels secured, respected, loved, taken good care of, hata akisikia bwana yake ako na mipango 20 huko nje, she doesn't care. Hata asikie mwanaume wake ametoka kudinyana tu saa hii, she will not care. Do you know why? Because she feels secured, she feels protected, she feels loved. Anakuwa satisfied sexually, emotionally, mentally, spiritually, financially, yani kila kitu anashughulikiwa. That woman cannot move. In fact, she will fight very hard to maintain the relationship. She will fight very hard to maintain the marriage. But yule mwanamke ambaye anaingia katika mahusiano, anaingia katika ndoa, anaingia katika kuhusiana na mwanaume bila ya kukua emotionally attached, bila ya kukua na zile hisia kwa yule mwanaume, bila ya kumpenda yule mwanaume, true love, na bila ya kukua satisfied sexually, yule mwanamke kutoka pale kwa hiyo ndoa ama kwa hiyo relationship ni rahisi sana. I'm telling you. But you as a man, you need to make sure you keep your woman's mind circle around your name. When a woman feels emotionally attached, when a woman gets sexually satisfied, nothing else matters. I'm telling you. Hizi zingine mnaweza saidiana, anaweza saidia kutafuta pesa huku, wewe unatafuta huku, mnakuja mnaweka pamoja, mnajiendeleza, mnakula. But if you are not able to satisfy her sexually, if she gets emotionally disconnected from you, then she'll start hating you. And when she starts hating you, it means that ataanza kudinywa na wasee wengine. And when a woman starts getting knocked with another man, she doesn't love you anymore. She doesn't care what you feel or how you will feel when you find out anymore. Because a woman who truly cares, a woman who is truly in love with you, a woman who is still emotionally connected to you, a woman who still wants your good knocking, will think twice before doing it. Lakini kama haumuridhishi, she will start thinking once. I'm telling you. So, when love, feelings, emotional connections, she feels attached to you, she submits. Nothing else matters. And if you think I'm lying, I know so many women are watching my videos. And today I know that they have watched and they are still watching, and they will watch even tomorrow, even the day to come. Ask them if I'm lying. And they know I'm telling the truth. Yes. Mwanamke hata akitambua ama akijua kuwa uko na wanawake 200, kama ameweka roho yake kwako, kama ameamua lazima utamudinya, kama ameamua anataka kukua na wewe na mumeongea, lakini kuna watu ambao wanajaribu kugonga gonga huyo demu huku ndio usiingie katika hayo mahusiano. Lakini kama dem ameamua, haitajalisha ni ngoma gani zitakuwa zinapigwa huku kando kando, huyo dem hata change mind. I'm telling you, if she feels emotionally connected to you, if she feels she can submit to you, if she feels she is more deep in love with you, yaani kuna zile hisia ambazo zinamsukuma, zinamuweka, zinamfanya na feel kama amepigwa super glue kwako. Akikuona tu hivi anakuwa wet, akikuona hivi anataka tu ukuwe tu na mdinya. Huyo dem hata umwambie nini, atakwambia tu hapo, huyo msemi siwezi kuenda na yeye. Huyo msemi mwingine useless. Najua ushaikutana na mademu kama hao. Wanapigana na mwanaume lakini anakumbuka vile huwa anadinywa, vile huwa anakuwa treated, vile analambwa kinembe, yani vile kuni huwa inaramba ile kuma yake. Anasema hapana, wacha tuendelee kupigana, lakini huyu mwanaume sijawahi kutana na mwanaume mwenye ananidinya hivi. Sijawahi kutana na mwanaume mwenye ananitomba kama huyu msee. Yes, no matter what you do, she can never change her mind. She will always go back To that man. Mmesha witness wanawake wengi wakikuwa mistreated in the relationship, in marriage, hoping for that man to change, but nothing happens. Lakini kende, huyo dem anakuwa chizi sababu ya kende, anakuwa wazimu pale sababu ya kudinywa poa, ndio maana anakuamilia pale. So I'm still repeating, when love, true love, true feelings, attachment, connection, feelings, submission presents itself, no matter what you do, no matter what you say to her, nothing will change her. But when a man realizes that you have more than one man, when you have another man apart from him, atakuacha. Fact of the story, fact of life. A woman can never have two men and then they stay together unless otherwise. Lakini inawezekana tu mwanaume kama anajua, huyu ni demu ninadinya tu for fun, but not something serious. But if a man is looking for something serious, anajua vizuri sana huyu dem anadinywa na msee fulani na ni wasee kadhaa kwa madawa labda. I'm telling you for free. Kwa madawa labda. Because mwanaume atakaa akifikiria, yani huyu dem anamon, anapigia ule msee mwingine sauti vile ananipigianga, anapanulia ule msee mwingine miguu akizama ndani vile huwa ananipanulia, yani anampatia styles zote vile huwa ananipea, anapigia nduru huyo msee vile huwa ananipigia. Hai hapana, hai hapana, anakataa. Achana na hiyo. I'm telling you. So out of 100, only 1% of men. Hizo ze mnasikizanga kwa ma TV kwa zile story, eh? Mwanaume yani mwanamke ameoleka na wanaume, ameoa wanaume kadhaa. Kila mwanaume anazama kwa hiyo shimo. Lakini mwanaume mwenye ako tu normal, real African man, I don't think so. A man is allowed, leave alone this Christianity thing, a man is allowed to marry more than 3 or even 2 or even 1 woman. But not a woman is, no woman is allowed to marry more than one man. Women experience what we call ovulation. Women experience what we call menstruation. And when your wife, let's say for example, bibi yako leo akikuwa ako kwa periods, alafu ni yule mwenye anachapa wiki mzima ako kwa periods, hiyo wiki ingine anakuambia oh, ngojea nitulie, hiyo wiki ingine, by the time una realize unamdinya mara mbili mara tatu kwa mwezi. So itakuwa poa ukikuwa na mwanamke mwingine mwenye anakuwa kama substitute. Huyu mwanamke akiwa na periods, ule anakuserve. Huyu akikuwa na periods, huyu anakuserve. Kuna wale wanawake ambao wakiwa na mimba hawataki wanaume wao. So what will happen? Will you stay for 9 good months bila kudinyana? Impossible. Si unaelewa? Na unalala na yeye na joto hiyo? Ah, haiwezekani. Si unajua? Yes. Huyu akiwa na mimba, huyu anakuserve. Huyu akiwa na ball, huyu anakuserve. Huyu akiwa na periods, huyu anakuserve. That's how it's supposed to be. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?